Hivi ni kweli unahangaika kupata kiwanja katikati ya mji? Basi jibu ni moja tu, ni Suyut Link Tanzania. Tunakuletea mradi mpya wa nne wenye viwanja zaidi ya 300. Mradi wetu unapatikana Vikindu, kilomita 1 tu kutoka barabara ya
Wa mwaka huu wakati tunaelekea kwenye shangwe zile, na wewe unashangweka zaidi kwa sababu Vodacom hapo kwa ajili yako. Shangwe! Ehe.
Yanafurahisha, uko tayari?
Habari za mchana. Mimi naitwa Linda Riwa, ni mkurugenzi wa biashara Vodacom Tanzania. Leo tuko hapa Mlimani City tukizindua rasmi kampeni yetu ya msimu wa sikukuu inayoitwa Shangwe Shangwena. Na kwenye kampeni hii wateja wetu watakuwa wanapata zawadi kemkem ambazo mwenzangu hapa atazielezea, lakini hii ni njia mojawapo au ni mwendelezo wa tamaduni yetu ya kutoa zawadi kwa wateja wetu. Kwanza tukionyesha kwamba tunawathamini, lakini vile vile kuwashukuru kwa kuchagua mtandao namba 1 Tanzania. Hivi karibuni tulizindua shamra shamra za kusherehekea miaka 20. Kwa hiyo ni miaka 20 tangu tuanze kutoa huduma bora na huduma ambayo inaboreshwa kila mwaka hapa Tanzania. Kwa hiyo tuna furaha sana kuzindua kampeni hii. Ningependa kumkaribisha Epimack Mbetini ambaye ni mkurugenzi wetu wa M-Pesa aweze kuelezea zaidi ni zawadi gani ambazo wateja wetu watapata na ni namna gani wanaweza kupata zawadi hizo.
Kwa majina naitwa Epimack Mbeteni, ni mkurugenzi wa M-Pesa, na kama mwenzangu Linda alivyosema, tumeamua kwenye kipindi hiki cha sikukuu kuelekea mwisho wa mwaka kuwazawadia wateja wetu. Ndio maana tunaita shangwe shangwe, nataka kuamsha shangwe Tanzania nzima. Kwa hiyo zawadi ambayo tutatoa ni zawadi kubwa kabisa kuwahi kutolewa katika msimu wa sikukuu. Ni magari matano ambayo tutayatoa kwa wateja wetu, na jinsi ya kupata haya au kushiriki kwenye kupata nafasi ya kupata magari rahisi kabisa. Unachotakiwa kufanya ni kuendelea kutumia huduma zetu za M-Pesa, kununua vifurushi vya Vodacom, kununua muda wa maongezi, kutuma fedha, kutoa fedha kutoka benki kuja M-Pesa, kulipia bili mbalimbali kama za luku na kadhalika, na kulipia pia manunuzi kwenye maduka mbalimbali. Kwa hiyo unapokuwa unafanya hiyo miamala ya M-Pesa, unapata points ambazo zinakuingiza kwenye draw kubwa ambayo itakusaidia wewe kupata nafasi ya kupata gari katika yale magari matano. Lakini ukiacha hayo, tuna pia zawadi nyingine za fedha taslim. Tuna mamilioni ya fedha ambayo tutakuwa tunayatoa kwa watumiaji wetu, na vigezo ni vile vile tu kwamba jinsi unavyotumia M-Pesa kununua vifurushi vya muda wa maongezi, kutuma fedha kutoka mtu mmoja kwenda nyingine, au kutumia huduma kutoka benki kuja M-Pesa, basi unapata points, na hizo points zinakuingiza kwenye draw na una nafasi ya kuwa mshindi. Na kadri unavyotumia ndio unapata point nyingi, kwa unajiongezea pia nafasi kubwa zaidi ya kuwa mshindi. Lakini ukiacha hapo, tutakuwa na zawadi za jumla kwa wateja wetu wote, kwamba ukitumia kipindi cha sikukuu huduma zetu za Vodacom M-Pesa, kununua vifurushi, kutuma fedha na nyingine, utakuwa unapata dakika za bure, utakuwa unapata MBs, muda wa maongezi na MBs kwa ajili ya data ambazo zitakusaidia kwenye matumizi yako. Na nje ya hapo, kwenye maduka yetu yote ya Vodacom tumeweka punguzo kubwa la simu janja. Kwa hiyo ukienda kwenye maduka ya Vodacom kununua simu janja kipindi chochote cha msimu wa sikukuu, basi utapata discount kubwa kwenye simu janja au smartphone ambazo zinauzwa kwenye maduka yetu. Kwa hiyo hiyo ndio kampeni kubwa ambayo tumeanzisha msimu huu, msimu wa sikukuu. Tunataka kuwashukuru wateja wetu na kufurahi pamoja nao. Kwa hiyo tunawaambia wateja wetu waendelee kufurahia huduma zetu za Vodacom, na pia wale ambao hawana wateja basi ni muda mwafaka kutafuta line za Vodacom ili wafurahie hizi ofa. Ni kwa wateja wote, uwe mpya uwe wa zamani, hizi ofa zinakuhusu. Kwa hiyo ndio kampeni yetu hasa. Asante.
kupata kiwanja katikati ya mji? Basi jibu ni moja tu, ni Suyut Link Tanzania. Tunakuletea mradi mpya wa nne wenye viwanja zaidi ya 300. Mradi wetu unapatikana Vikindu, kilomita 1 tu kutoka barabara ya Kilwa Road. Bila kusahau huduma zote muhimu za kijamii zinapatikana kama vile shule za serikali pamoja na hospitali, maji.